Karibu tena mwana Azam FC kwenye kipindi chetu bora cha Azam FC TV. Hehehe. Na ni hapa hapa Azam Sports HD1. Tuliokuandalia hii leo. Timu ya Agrey Sebo imemenyana dhidi ya timu ya Babi Muda ikiwa ni mchezo wa hisani uliopigwa Zanzibar kwenye uwanja wa Mau, ikiwa ni mchezo wa hisani kwa ajili ya kuchangia kupinga ukatili kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi.
Tunapenda kusisitiza waache kabisa jambo hilo kwa sababu halina manufaa yoyote na ni mambo tu ya uongo ambayo yanahusishwa na ushirikina ambao hauna faida yoyote kwenye jamii.
Sambamba na hilo, Azam FC imeongeza familia mpya, yaani mashabiki wa tawi kubwa lililozinduliwa la mpira burudani huko Machimbo Vigoa, Chamazi. Mgeni rasmi ni mbunge wa jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Abdallah Chaurembo.
Mwamko unauonaje Mheshimiwa mbunge?
Sisi kama washabiki, wapenzi, wanachama wa Azam, Azam inapozidi kufanya vizuri na eneo letu hili la Mbagala na Chamazi nazo linazidi kufahamika. Kadi zenu ni bora kama ilivyo timu yenu bora na timu yangu bora, kwa sababu mimi ni mwanachamazi, basi Azam pia ni timu yangu.
Azam FC tumesajili mchezaji kiungo mshambuliaji Nasor Saadun kwa kandarasi ya mwaka mmoja yenye kipengele cha kuongeza mkataba hapo baadaye.
Kila kijana Mtanzania anatamani kucheza klabu kubwa kama Azam. Kwa mimi mwenyewe nina furaha sana kurudi nyumbani na kuitumikia tena timu hii. Nafurahi sana.
Kuyapata haya na mengine mengi, usitoke kando ya TV yako. Tuende pamoja. Tunaanza kipindi chetu kwa kukuletea shughuli nzima ya ufunguzi wa tawi la mpira burudani. Shughuli hii ya uzinduzi wa tawi ilifanyika Machimbo Vigoa, ikiambatana na shughuli ya uchangiaji damu kwenye uzinduzi huu, ambako tulishirikiana na ndugu zetu wa hospitali ya Aga Khan kwenye suala zima la kuchangia damu salama. Katika kuelekea uzinduzi wa tawi hili, timu ya masoko ya Azam FC ikiongozwa na Tunga Ali na mashabiki wa tawi hili jipya walianza kufanya usafi kwenye zahanati ya kata ya Chamazi, ikiwa ni kutia hamasa ya kuelekea kuzinduliwa kwa tawi hilo. Sambamba na hilo, kulikuwa na zoezi la kuchangia damu salama, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Fans wa klabu ya Azam FC ukiwaangalia nyuma hapo wanaendelea na ile ratiba yetu ya kuhakikisha kwamba tunafanya usafi katika hospitali au zahanati ya hapa Chamazi, maeneo ya shule hapa, maeneo ya Mbagala. Lengo ni kuelekea katika uzinduzi wa tawi letu kubwa kabisa pale Machimbo, maeneo ya Chamazi Vigoa, katika kuhakikisha kwamba familia ya klabu ya Azam FC inaongezeka, kwa maana fans wa klabu ya Azam FC. Tukimaliza hapa wote tunakwenda katika maeneo ya Machimbo katika kuhakikisha kwamba tunachangia damu, then tunafungua tawi. Tumesema mgeni rasmi ni mbunge wa Mbagala Mheshimiwa Abdalla Bulembo atakuwepo pale.
Tunaikaribisha jogging zingine katika uzinduzi wetu. Tunawaambia karibuni, msisite kuchangia damu.
Kwa hiyo tukiwa kama vijana, tukiwa kama wasichana, tukiwa kama wanawake, tukiwa kama wamama, tumeamua kujitolea kwenda kuchangia damu salama.
Na tuna jambo zito sana leo, tunazindua tawi letu la mpira burudani Machimbo, mtaa wa Vigoa.
Mashabiki wote wa Azam FC karibuni sana kwa ajili ya uzinduzi wa tawi letu. Tawi letu ni kubwa sana, familia inazidi kuongezeka. Sisi kama fans tunajisikia fahari sana kupokea wenzetu ambao wanakuja kuungana na sisi pamoja kwa ajili ya kuweza kuisukuma timu yetu mbele.
Zoezi la uzinduzi wa tawi liliongozwa na Mheshimiwa Chaurembo, mbunge wa Mbagala. Hapa palinoga kweli kweli.
Misio wa mpira Azamu tuna bahati tena, hanaga papara, ni kiongozi madhubuti, wala hana masiara, ni mtu wa mikakati, mtaalamu wa mipasi, anapiga fuangali.
Nimefurahishwa sana na jambo lenu la kufungua hapa.
Lakini msiishie hapa tu, kama inawezekana endeleeni kufungua.
Kadi zetu tushafanya integration na N-card, una uwezo wa kulipa bili za serikali kwa maana DAWASCO, umeme. Kadi zetu unaweza ukasafiri kwenye vivuko vyote ambavyo vina N-card ukaweza kulipia. Ukilipia vingamuzi vya Azam TV, ukilipia kwa mfano vingamuzi vya shilingi 25,000 unaweza ukarudishiwa shilingi 3,000.
Asante sana Tunga Ali, meneja masoko.
Ndugu zangu wa Azam FC, sisi tuko pamoja. Diwani mimi wakati wa Chamazi naipenda Azam kama mnavyoniona, na kina Idrisa wananifahamu, na mheshimiwa mbunge nadhani kaja hapa anaipenda Azam. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana. Kwa hiyo kwa vile mgeni rasmi yupo na muda unasonga, kwa hiyo sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbagala, angalau naye azungumze machache.
Makofi kwake mheshimiwa mbunge.
Haya.
Azam FC.
Kwa kweli tuwapongeze sana kwa hizi program ambazo mnaendelea nazo, lakini pia tuwapongeze kwa mambo mbalimbali mliyoyaanzisha, ikiwepo product yenu ya Azam Pesa na mambo mengine. Leo hii ukiwa na Azam Pesa unaweza kufanya mambo mengi. Timu yetu ya Azam imekuwa timu kubwa na imekuwa timu kubwa sana, na mwaka huu imeweza kufuzu kwenda kushiriki Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa sana. Lakini moja ya faida kubwa ya timu hii, naamini ndio timu ambayo imeanza kumiliki uwanja wake wa michezo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya watu wa Chamazi kuisupport timu yetu ya Azam na management nzima ya Azam, na kushirikiana na sisi tunaweza tukatengeneza tukio ambayo sasa dunia nzima ikaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko katika uwanja wa Azam, timu ambayo inaenda kushiriki Klabu Bingwa Afrika. Naamini mmeelewa concept yangu sasa, lakini niko tayari kwenye kuzindua tawi letu hili la Azam. Asanteni sana. 1, 2, 3.
Sisi hatuna mengi ya kusema, tunasema asante sana mheshimiwa. Karibu sana Azam Complex Chamazi. Karibu tena na tena na tena. Tunafurahi sana pamoja na mheshimiwa diwani kwa sapoti yenu mnayotuonyesha. Sisi kama mashabiki tunashukuru sana na hongereni sana wana Machimbo. Jambo kubwa sana hili mmelifanya na itakuwa ni kielelezo chema kwa mashabiki wote ambao wanakwenda kufungua matawi kupitia hiki kilichofanyika leo hapa Machimbo, kuweza kualika wageni rasmi kutoka ngazi ya serikali.
Mheshimiwa Chaurembo pia alitoa rai zake kwa Azam FC kuendelea kuzidisha mahusiano na jamii, kwani Azam Football Club imekuwa na juhudi za ziada zinazokuwa sababu ya jamii kunufaika zaidi.
Karibu sana kwa kufika hapa Chamazi Vigoa.
Asante. Hii hapa Chamazi Vigoa ni viwanja vyangu vya kila siku, niwakaribishe nyinyi watu wa Azam.
Naam, na tumeona mheshimiwa mbunge umezindua tawi na pia umejisajili na kadi bora kabisa za mashabiki za Azam FC. Vipi, unaionaje kadi na unaweza ukatuambia nini Azam FC kwa hizi kadi zetu bora kabisa ambazo umejisajili?
Kadi kweli ni bora kwa maana zile huduma zinazopatikana kwa kuwa na hiyo kadi ni huduma ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Ukiwa na kadi hii mambo mengi unaweza ukapata, unaweza ukafanya malipo ya bidhaa zozote za kiserikali, ukalipia, ukafanya malipo ya ving'amuzi vya Azam, lakini vile vile unaweza ukafanya malipo ya kifedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kadi hii ni bora sana. Lakini kubwa zaidi, mmetoa wenye kadi zile za Premier, kuna advantage ambayo mtu anaipata anapokuwa na kadi ile. Kwa hiyo kadi zenu ni bora kama ilivyo timu yenu bora na timu yangu bora, kwa sababu mimi ni mwanachamazi, basi Azam pia ni timu yangu.
Kule Unguja mechi za hisani zimeendelea na zamu hii ilikuwa ni zamu ya Grey Sebo dhidi ya Babi Muda. Mchezo huu umepigwa kwenye uwanja wa Mau Zanzibar kwa lengo la kuchangia ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, yaani albino, kufuatia kifo kilichotokea hivi karibuni cha mtoto mdogo asiye na hatia Asimwe Novas mwenye umri wa miaka 2 tu aliyekutwa ameuawa kikatili na mwili wake kutupwa kwenye karavati tarehe 17 mwezi wa 6 huko Kamachumu Muleba mkoani Kagera.
Tumemaliza salama jambo hili ambalo limeanzishwa na ndugu zetu Abdalaheri Sebo na Mudathir pamoja na Babi. Kiujumla jambo limeenda vizuri, na sisi kama kwa niaba ya Azam FC na mimi binafsi tunapinga ukatili huu wanaofanyiwa ndugu zetu wenye albinism, na kwa pamoja tunakemea kama vile serikali inavyokemea, na sisi tunaungana nao kwa sababu hawa ni wenzetu, ndugu zetu. Kila mmoja anaguswa na wenzetu hawa. Kwa hili jambo ni la kupingwa, sio jambo zuri la kikatili na halina manufaa yote kwa jamii. Tunakemea na tunapenda kusisitiza waache kabisa jambo hilo kwa sababu halina manufaa yoyote na ni mambo tu ya uongo ambayo yanahusishwa na ushirikina ambao hauna faida yoyote kwenye jamii.
Akizungumza baada ya mechi, mchezaji kitasa wa Azam FC Abdallah Kheri Sebo ameeleza lengo kuu lilikuwa ni nini.
Jambo limeenda salama alhamdulillah, hakuna matatizo yote yaliyotokea, japo tuko uwanjani hatujui cha nje kilichoendelea, lakini nadhani kila kitu kimeendelea vizuri. Kwanza tunashukuru pia kwa mashabiki zetu ambao wamejitokeza kwenye mchezo huu. Pili, tuwapongeze pia kwa wote watoto ambao wametusapoti ili jambo letu lifikie hatua nzuri, na kama hivyo ulivyoliona jambo limeenda salama na limemaliza salama alhamdulillah.
Kikubwa nini kimekusukuma mpaka kuweza kuandaa tamasha hili kwa ajili ya kupinga ukatili huu?
Kilicho nisukuma zaidi ni kwamba kwa sababu hili ni tamasha, nadhani kila ligi ambapo inapomaliza kama hivi tunakuwa tunafanya matamasha kama hivi, tunacheza mechi, lakini tumeona tutume message tamasha hili hapa ambalo tumetaka kufanya mimi Muda na Babi na Grey Morris, japo hayupo kaka mkubwa, lakini tulitaka kutuma message kutokana na mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu kama ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi albino, kwa sababu pia wana haki ambayo wanatakiwa kuishi duniani, kwa sababu pia nao ni binadamu na wanastahili zote ambazo za kuishi duniani, kwa sababu ni binadamu wenzetu pia. Pia tumetumia message hii kwamba wao na kukemea mambo ambayo yanaendelea, mambo ya utekelezaji, yani mambo ya haya mabaya ambayo yanaendelea, kuwakata viungo vyao, kuwafanyia mambo mabaya hivyo.
Sambamba na hilo, wana Azam FC tunayo furaha kumtangaza kiungo mshambuliaji Nasor Saadun kuwa mchezaji mpya wa Azam Football Club kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba hapo baadaye.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kila kitu. Mimi naamini wakati wa Mungu ndo sahihi. Na furaha sana kujiunga katika klabu moja Tanzania, klabu kubwa Tanzania. Nipo na furaha sana. Kila kijana Mtanzania anatamani kucheza klabu kubwa kama Azam. Kwa mimi mwenyewe na furaha sana kurudi nyumbani na kuitumikia tena timu hii. Nafurahi sana. Nilikujaga Azam muda kidogo, bado nipo mdogo mdogo. Ya nilikuwa pale kama under 17, nikaja kucheza pia na under 20. Ya mimi nawaambia mashabiki tu wanipokee vizuri na imani tutafanya kazi vizuri na sitowaangusha. Kwa kijumla timu yote ya Azam watu watarajie mazuri.
Katika hatua nyingine, Azam FC tumefanya maboresho kwenye upande wa benchi la ufundi, akiongezwa daktari wa tiba za viungo Romulo Freitas, raia wa Brazil. Daktari huyu ataitumikia Azam FC kwa kandarasi ya mwaka mmoja kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa awali. Azam FC tuko Sabasaba. Unafahamu kwamba ndo msimu wake huu, tafadhali tutembelee. Tunawaalika Watanzania wote kutembelea banda letu lililopo kwenye maonyesho ya Sabasaba ili ujipatie bidhaa zetu bora ikiwemo jezi na vifaa vingine mbalimbali vya michezo. Hapo kutakuwa na usajili wa kadi za kujiunga na kuwa mwanachama wa Azam FC kwa kujipatia kadi yako itakayokupa fursa kibao na uwe shabiki mwenye kujivunia. Kadi hizi zitakuruhusu kufanya malipo ya kiserikali kama luku, kuingia uwanjani, kuangalia mechi na kulipia vifurushi vya Azam TV na mengine mengi. Mwana Azam FC, fika ujipatie faida hizi. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kumbuka kwamba Azam FC ndio timu bora yenye bidhaa bora. Tukutane wakati mwingine. Sisi ndiyo chama kubwa.